Mashambulio. Ukiona mtu anakupiga kofi lesi kidogo, kwa sababu ni ulimwengu wa kiroho. Anapogonga kichwa, maanake anakugonga kwenye mamlaka, anadhoofisha hata alivyogonga. Sasa hivi mtu akigonga hujui, kuna namna mfumo wako ulikuwa unaendelea kufikiri kitu fulani, unapotea, unarudi kwenye kitu kingine ambacho si chenyewe. Sasa maanake ni kwamba huyu mtu anashambulia mamlaka yale ya kiroho. Kama ameokoka, naam, tayari yule mtu anamtoa kwenye mwelekeo fulani, anadhoofisha utendaji wake, anadhoofisha mamlaka yake, umakini wake na mambo mengine mbalimbali ambayo yanabeba mamlaka. Kumbuka maandiko yamesema Yesu ni kichwa cha nini? Cha kanisa, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Yani mtawala wa kanisa ni Yesu mwenyewe. Na mtawala akatoa mfano kwamba na kichwa cha mwanamke ni mme wake, yani mtawala wake. Kwa hiyo huyu aliyekugonga kichwa chako anakudhoofisha katika swala la mamlaka, anakudhoofisha katika swala la uwezo wa kuamua mambo, uwezo wa kuwa na utashi. Yani unakuwa mtu unayechekacheka tu. Kama ni mke wako amekugonga, kama ni mwanaume, kwa kweli utakuwa unamwangalia unachekacheka tu, anafanya manyanga, lakini huna uwezo wa kumwambia mama, vipi unakosea bwana, huna huo uwezo tena, maana ameshagonga kitu fulani.
Ushachukuliwa akili zako, sio fahamu yako tena.
Amekurekebisha kwa lugha nyingine, anasema amefanya nini?
Amekutengeneza.
Amemrekebisha, amemtengeneza.
Ndio.
Da, hapo kuna kazi.
Kule kwetu tunasema amemtia limbwata yule tayari.
Sasa hiyo ni lugha ya zamani. Kwa sasa hivi hawatamki hivyo. Anasema tu amesharekebishwa.
Eh, umeshamrekebisha yule.
Eh, ameshamweka vizuri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama hujaokoka, okoka.
Amemtengeneza.
Kama hujaokoka okoka, na kama umeokoka kwa kweli, sasa funga na kuomba na kupambana, lakini usiende kutoa ugomvi, maana kumbuka ile ni la kiroho, sio mkono wake, mkono wenye pepo
Lakini pia tafasiri za ndoto ni tunasema ni siri za kifalme.
la kiroho, jambo la kiroho ambalo Mungu amekupa uone kinachoendelea, ili ukianza kuona unaanza kuwezeka, ujue ni ule mkono.
Yes.
Sasa nani anaweza kuzuia?